Full out picture ya mradi wetu kwa both work contract 1 na work contract 2. Kwa hiyo hiki kieneo cha intake ndio kule, lakini ina maana hapa tulipo tuko kwenye eneo la work contract 2. Kwa hiyo hii ndio general picture ya mradi utakavyokuwa. Sasa hapa tulipo ambako ndio Nyangokolwa, hapa kwenye hili Nyangokolwa tenki tutakuwa tuna tenki la cubic mita 6,000 ambalo linaonekana layout hii ya hapa. Itakuwa lina inlet na outlet, lakini haya maji baada ya hapo tunaona kutakuwa kuna common booster pump house, kuna staff house, kuna office block, kuna power house na guard house, lakini pia kuna service water tank pamoja na parking areas. Kwa hiyo hii ndio full structure.
Ajenda yao ni kupata maji safi na salama, lakini kwa Bariadi siku hizi tunasema kwamba ukitaja maji umemtaja Aweso, juu yako unamtaja Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunakushukuru sana, karibu sana Bariadi.
Sina wasiwasi na mashaka yoyote kujua mkandarasi. Ni mkandarasi ambaye amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri katika wizara yetu, kwa hiyo sisi tutampa ushirikiano. Kwa hiyo kubwa kwa mkoa tuendelee kusukuma, wakuu wa wilaya tusukume huu mradi kwa sababu ni zaidi ya watu 800,000, lakini si Bariadi, maana yake Itilima, Nyashimo zote wataenda kupata huduma ya maji. Na hii ni awamu ya kwanza, lakini utakwenda Meatu mpaka Maswa kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji. Kiufupi, Daktari Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya changamoto ya Watanzania. Kwa hiyo
Ndio injinia wetu. Tuliona sisi tuweke mainjinia Waswahili ili tuwape ajira vijana.
Kuna ile nanili karatasi yenu ambayo inaonyesha inside diameter, outside diameter na hizo P100 na classes.
Ya standard chart. Standard chart.
Iko wapi?
Ipo ofisini.
Naweza kuipata while tukiwa tunaendelea. Ninatamani nipate hiyo chati yenu.
Sawa.
Kiwanda hiki kimeajiri baadhi ya vijana ambao wamepata ajira, lakini tuna imani uzalishaji unavyozidi kuendelea, basi mkoa wetu pia utazidi kuongeza pato, kwa sababu tutakuwa tunaingiza fedha, lakini tutakuwa tunauza bidhaa, lakini mwingiliano wa wageni unasaidia kukuza uchumi, maana wapo wageni watakaolala hapa wanapofuata mizigo na kadhalika.
Hiki ni kiwanda cha Watanzania, tumejikita na uzalishaji wa kutengeneza kwa ajili ya kutengeneza mabomba, na hii tuliliona kwa sababu miradi mingi ilikuwa inachelewa kwa sababu ya ukosefu wa mabomba, walikuwa wanafuata mpaka Nairobi, lakini sisi Wanasimiyu tukaona kwamba ni fursa ambayo tunaweza tukaifanya.
Katika historia ya viwanda vingi vya mabomba huwa wanaanza kwa kuharibu, lakini ninachokiona hatua aliyoanza nayo, ameanza kwenye hatua nzuri zaidi. Tunaamini kabisa kwamba kadri anavyoendelea na mahitaji, complaints zinapokuja atazidi kunani, lakini tusiruhusu complaints zikawa nyingi, zinaweza kudamage brand yake.
Muda mwafaka watu kuja kuwekeza Simiyu. Hakuna kisingizio, mradi mkubwa wa maji, kwa sababu viwanda vitahitaji maji. Zaidi ya bilioni 440 zimewekezwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya upatikanaji wa maji kwa mkoa huu wa Simiyu. Kwa hiyo haya ni mazingira rafiki juu ya uwekezaji na support kubwa ambayo inatolewa na Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, Mungu awabariki sana. Mmekuja na ajenda wazi kabisa ya kuhakikisha kwamba mnamuunga mkono Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Wizara ya Maji itakuwa mstari wa mbele kushirikiana na nyinyi. Mimi pamoja na katibu mkuu wangu, naibu waziri, naibu katibu mkuu na watendaji wote, na ndio maana hapa tupo full team sisi kuhakikisha kwamba tuna support. Baada ya kusema hayo, asanteni sana, Mungu awabariki sana.